Kuna habari Wizara ya Afya inataka kukopa fedha shilingi trilioni 1, 1.4 trilioni kwa ajili ya ukarabati Muhimbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wabunge, hili jambo tusilikubali. Na nimwombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama lipo kwenye Wizara ya Afya huko, limeshakuja kwenye kamati, kuna lobbying zinafanyika, niombe bunge hili, nendeni mkafanye research. Tusikubali kwenda kujenga hospitali ya rufaa ya Muhimbili kwa shilingi bilioni trilioni 1 na bilioni 400. Haiwezekani. Na mimi niko hapa mheshimiwa, nimesimama kwa ajili ya kuwasaidia kuwakilisha wananchi.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Dr. Samizi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake mzuri sana. Naomba nimpe taarifa tu ili kwa uelewa. Jambo linaloendelea kwa ajili ya Muhimbili sio ukarabati, ni ujenzi wa Muhimbili mpya. Ni kweli kabisa ujenzi huo utatumia trilioni 1.2 na ni mkopo, lakini lengo ni kutaka Muhimbili iwe hospitali bora kwa sababu imeshindwa kupata ithibati. Majengo ya Muhimbili ukiyaona yamesambaa sana, yametumia eneo kubwa. Mpango huo ni mahususi kwa ajili ya kujenga Muhimbili mpya, Muhimbili ambayo itakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa 1,300. Ni ujenzi wa hospitali pamoja na usimikaji wa mitambo yote ya Muhimbili na itajengwa kwa awamu ya miaka 7. Kwa hivyo nataka kuweka vizuri tu, sio ukarabati wa Muhimbili, lakini ni ujenzi wa Muhimbili mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Aeshi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, hata wabunge sidhani kama wataipokea. Hainiingia akilini. Tuiache, tuna mzigo mkubwa bado. Tuna miradi mingi imesimama, tuna mikopo mingi, tunalipa madeni mengi. Kwa nini tukaongeze mzigo zaidi ya mzigo na hospitali ya rufaa ya Muhimbili bado ipo? Twendeni jamani na kimoja kimoja. Twende tukamalize SGR yetu, twende tukamalize barabara zetu, twende tukakarabati meli zetu. Kule Kigoma mheshimiwa, leo ni bajeti ya mwaka wa 5. Tunasema tunajenga meli, tunajenga meli, meli haijajengwa mpaka leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakuomba sana. Inawezekana ni mkopo, lakini nendeni kwenye mikoa mingine, hospitali za rufaa za mikoa hazijajengwa. Kwa nini twende tukabomoe kitu ambacho sasa hivi kinafanya kazi? Una gari bado nzima, acha kwanza endelee, endelea kufua mengine. Hizi hela ni nyingi, tunaenda kukopa na tutalipa, na mwisho wa siku tutaendelea kuwa na madeni. Mimi naishauri serikali kwa nia njema, tuachane na hili jambo, na kama fedha hizo tumeenda kuzikopa tayari, basi ziende zikajenga hospitali za rufaa kila mkoa ili kupunguza mzigo wa wagonjwa kwenda Muhimbili. Yako maboma kule. Mimi nataka nishauri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaamini ni mzalendo, liangalieni jambo hili. Najua litakuja bungeni, tutapigwa siasa, tutaweza kulipitisha. Ni kuombe sana, liangalieni mara mbili mara tatu. Hatuna, yani kwa sasa hatuna uwezo huo wa kujenga hospitali ya rufaa Muhimbili kwa bilioni zote hizo. Twendeni kidogo kidogo, tutafika, lakini tukienda haraka hatutoweza kufika. Mimi ushauri wangu ndani ya Bunge, na naamini katika hili ipo siku mtanikumbuka nilisimama hapa nikashauri hili. Tusiweke mzigo mzito kwa wananchi, tutashindwa kuendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, twende tukasimamie na kukarabati miradi mingine ilikuwa haijakamilika.